Ni ushabiki anasema Radio Jambo, mambo, mimi naitwa Emily Awor ambaye ana miaka 24, anatoka Homa Bay. Anasema naomba mnipatanisha na mzee wangu anaitwa John Juma ambaye ana miaka 29, na anasema tumekaa kwa ndoa kwa miaka 5 na tuko na watoto wawili. Tujakosana ila ni vile hakuna good communication between us. Mimi ndiyo nilimkosea, so naomba msamaha kutoka kwake, na akanipatia namba ya mzee wake.
This is a wise lady.
Wise lady anasema angependa tu kuomba msamaha kwa sababu alikosea huyu ndugu, lakini hajatueleza ni kwa nini ama ni kivipi.
Yes.
Kwa hivyo ningependa kumpigia Awor ama Emily, tusikie yasemaje na tuone vile
Please enter your password.
tunamsaidia kuweza kupatana na mzee wake. Unajua hata kama wewe ni mwanadada na unahisi kwamba umekosea
Thank you.
Bwanako.
bwanako, ni vyema kuomba msamaha. Vyema kuomba msamaha.
To copy this tune, dial 11.
Hello.
Hello Emily, Emily habari gani?
Poa sana.
Nimeona hii message yako. Unasema kuna vile ulikosea mzee.
Eh.
Hebu tueleze ulimkosea kivipi ama nini lilitokea?
Tulipitana tu kidogo tu. Mzee aliniruhusu kuenda kazi.
Alikuruhusu kwenda kazi, ehe.
So after kuenda kazi kuna vile alianza kujidoubt ati oh, hivi hivi vitu tu ndogo ndogo.
Kudao taji. Yaani ni kama nakushuku labda kuna mtu anakunyemelea pale kazini. Oh, ehe, alafu?
So after that haongei vizuri.
Na ni kweli ulikuwa unaongea na wanaume wengine pale kazini?
Hapana.
Kwa sababu umeandika hapa hakuna good communication between us na mimi ndio nilimkosea. Kwa hivyo ulimkosea kivipi?
Yaani vile nilienda kazi ni kama sijui alisense aje, lakini sikujua, but kwa upande yangu mi ndo niliona nilimkosea.
Kivipi sasa jamani, Awuor, ulimkosea kivipi?
Kuna vile nilimcheat kidogo.
Oh. Ehe, ulimcheat.
So ningependa tu kumwomba tu yeye msamaha kama tutaendelea kukaa pamoja ama nataka tu nijue tu decision yake.
Okay. Kwa hivyo ukisema ulimcheat, yani ulikuwa na mahusiano na boyfriend mwingine ama jamaa mwingine? Ama hutaki kukiri. Kubali tu kama makosa ilifanyika, ilifanyika.
Gidi, mi nilikubali makosa yangu, nilimcheat ya ukweli, lakini nilikubali makosa yangu, nikamwomba msamaha, nikamwambia yeye hiyo maneno nimeacha.
Okay.
We?
Hivyo ndio inakuwa unakubali makosa yako na unasamehewa. Lakini sasa
Nilikubali makosa yangu.
ulikubali makosa yako. Kwa hivyo ni jamaa ambaye ulimpata pale kwa hiyo kazi ambayo ulienda.
Hapana.
Alikuwa wapi?
Alikuwa tu yako tu kazi tu kwingine tu, tulikuwa tunaongeanga na yeye.
Oh, mlikuwa mkaongea na yeye.
So the time yenye nilienda kazi ni kama mzee sasa aligundua kabisa tunaendelea kuongea tu na yeye.
Ah, mzee akagundua. Okay, kwa hivyo sasa hivi mko pamoja lakini communication imerudi chini kidogo.
Bado tuko tu pamoja, lakini aliniambia alinisamea, lakini hata bado nikiona vile huwa ana react sometimes nikimpigia yeye simu ashiki, anakatakata tu. So nilikuwa nataka tu nijue tu msimamo yake kama anaweza nisamea.
Lakini wewe kwa roho yako umekubali makosa na unahisi kwamba utawahi kurudia makosa kama hayo.
Mimi nilikubali makosa yangu juu nilimweleza hadi kenye ilifanya nifanye hivyo, ye mwenyewe anajua.
Na ni kitu
Lakini yeye tuliongea tukamalizana, lakini after that bado sioni kama tunaongea vizuri. So ningependa tu kumwomba tu yeye msamaha tu, makosa huwa inapata mtu, but si kupenda kwangu nifanye hivyo, but yeye mwenyewe alijua the reason. So ningemwomba tu msamaha tu, anisamee tu, tuendelee tu na maisha.
Haya, Emily, asante sana kwa kufungua roho. Wacha tumpigie John tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo usikate simu tafadhali, shikilia baada ya dakika kama mbili hivi, tumtafute bwana John. Haya, wacha tumpigie bwanake Emily. Emily tayari amekiri makosa yake na anasema huyu jamaa anajua ni kwa nini hayo yalitokea, lakini licha ya yote angependa kumwomba msamaha tena wazi ili aweze kumsamehe, aweze kujua msimamo wake, kwa sababu anasema communication imerudi chini kiasi.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo tunamtafuta John tuone kama wataweza kupatana. Hello John.
Oi,
Habari ya asubuhi.
nzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Eh,
Na kupigia simu kutoka Radio Jambo. Sijui kama huwa unasikiza Radio Jambo.
huwa nasikiza.
Kwa hivyo unajua Gidi na Ghost asubuhi.
Ndio najua.
Sasa bwana John, kuna mke wako ametutumia SMS hapa Radio Jambo
Yes. Yes.
akituambia kuna vile alikukosea
Eh,
na naomba kama tunaweza mpatia nafasi ya kuombe msamaha mbele ya Wakenya,
eh,
akikupatia hakikisho kwamba hatawahi rudia tena makosa ambayo alifanya.
eh.
Kwa hivyo yuko hapa kwa line, ningependa kumpatia nafasi ya kuombe msamaha ikiwa unasikizwa hapa Radio Jambo.
Yes. Sawa.
Emily,
Yeah.
omba mume wako msamaha tusikie.
Baba Ashley,
Oi,
mambo.
poa sana.
Sasa mimi nimejaribu kukuomba msamaha, ni kama hujanisamea bado.
Yes.
Sasa si mimi nikakupeleka huku, nataka tu nijue tu maamuzi yako, kama umenisamea ukweli ama bado kuna kitu inakuuma kwa roho.
Na sina kitu inaniuma kwa roho, nilikusamea kitambo.
Na kama ulinisamea, mbona huwezi ongea vile huwa tulikuwa tunaongeanga kila siku?
Halo, unasema?
Nasema aje?
Yes.
Nataka tu ufungue tu roho tu niambie tu maamuzi tu vile umeamua tu. Juu mimi sioni kama ulinisamea.
Mimi nisha kukusamea kitambo, kitambo.
Sikatai. Na mbona nikisema nikuje huko hutaki?
Ah, utakuja tu, utakuja tuongee. Mimi nisha kukusamea kitambo. Nisha kukusamea kitambo.
Ni sawa.
Ah,
Okay, Bwana John,
yes.
umemsamehe kiukweli ama bado kuna kitu nakusumbua kwa roho ndugu yangu? Unajua unaweza kuwa umesamea mtu lakini kuna kitu umeweka kwa roho.
Ah, sina kitu nimeweka kwa roho ndugu yangu.
Hakuna kitu umeweka kwa roho, umemsamehe.
Nimekusamea.
Kwa hivyo akuje hapo lini?
Ah, kuja hata kesho.
Hata kesho eh?
Mm.
Yes.
Haya, Emily unasikia? Amesema amekusamehe. Kwa hivyo hata kesho unaweza funga safari uende. Nilikuwa dhani mnaishi pamoja. Kwani hamuishi pamoja?
Tuko tunaishi pamoja.
Unajua mimi niko kazi kwa distance kidogo.
Uko kazi kwingine. Okay. Lakini unaweza pata nafasi kesho uende kwa muone.
Sitaenda kesho Gidi. Kwa saizi nilikuwa nimeenda nyumbani, nilienda Homa Bay kushughulikia mtoto maneno ya birth certificate.
Okay. Kwa hivyo uko karibu.
So unless nikirudi kazini ndio nitajipanga nirudi huko.
Oh, ndo utajipanga sasa. Huu ni mtoto wenyu na yeye, mlipata na yeye huyu mtoto eh? Okay. Kwa hivyo John ndio babake mtoto eh? Okay. Haya, Bwana John.
Oi.
Ama tunakusumbua kwa kazi. Nasikia unapiga pigana pigana na vitu hapo kando. Uko kazi?
Niko kwa pikipiki.
Oh, uko kwa pikipiki. Haya, tulia kidogo tu tumalize vizuri.
Yeah.
Kwa hivyo mke wako amesema amekuomba msamaha mbele ya Wakenya. Wakenya milioni 10 wamesikia, na angeomba kuwe na utulivu, muendelee kuzungumza kama vile mnazungumza hapo awali. Kwa hivyo wewe unasema kwamba umemsamehe na uko tayari kumkaribisha tena kama mke wako, eh?
Yes.
Umekubali hivyo Bwana John?
Nimeshakubali.
Okay. Haya, mwambie basi mke wako maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali. Mwambie maneno ya mwisho.
Halo.
Eh?
Halo.
Yeah.
Mama Angeli.
Yo.
Mimi nilikuwa nataka tu ukuje nyumbani. Na sina maneno mingi.
Ni sawa.
Haya, Emily, maneno ya mwisho.
Baba Ashley. Nimeshukuru kwa kunisamea. Sitairudia makosa yangu tena. Mimi nilikupenda hata ndio maana ikafanya nikupeleke hadi kwa Wakenya wote unisamee wakisikia.
Amen. Amen. Kwa hivyo mimi nawatakia kila laheri. John, tafadhali mkaribishe mke wako tena kama umemsamehe, na mimi nawatakia kila laheri katika mahusiano yenu, sawa? Aya, asante sana Emily, umeridhika?
Nimeridhika Gidi, asante sana.
Asante sana, uwe na siku njema na nakutakia kila laheri, eh?
Nawe pia.
Aya basi, asante sana, muwe na siku njema. Waliokosana wanasameana, kwa hivyo hao wawili wamesameana. John sijui kama bado hiyo kitu namuuma, huwa inauma mwanamume, eh?
Gidi bwana. Ah, Gidi bana, hiyo kitu ina uchungu bana. Ah, salala. Wacha hata mambo mengine. Ukihisi tu amebusiwa. Ah, watu wasikia kufa.
Lakini vijana siku hizi naona kwenye mtandao wanasema kugongewa ni constant.
Ah?
Yaani anasema hiyo ni mambo ya kawaida.
Serious.
Serious, imagine. Lakini mimi
Ah, Gidi, kwa mwanaume, wanaume uchungu ile inakuwa kwa roho. Sijui Mungu alituumba vipi? Maana unasikia uchungu ni kama umebiwa pesa zako kwa account.
na wewe mwenyewe ukienda kando kando hutaki mke wako asikie uchungu.
Hapana,
What is the balance? What is the balance?
men were born polygamous by nature.
Kuna hiyo ni excuse.
Yes, hapana.
Hiyo ndio excuse mnatumia hapa nje.
No, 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 no. Wewe acha nikwambie kitu kimoja. Hata nilikuwa na rafiki yangu Muislamu on Saturday, akaniambia Mwenyezi Mungu aliumba mwanaume na nguvu nyingi sana. Mwanamke mmoja hawezi tolesha mwanaume. Aliniambia hivyo ndio kwa sababu wanakubali wanaoa bibi wanne.
Kwa hivyo ni sawa mwanamume kwenda kando, lakini si sawa kwa mwanamke. Hivyo ndio mnasema.
Ah, sisi yani Mwenyezi Mungu vile aliumba dunia.
Na ukisikia vile Emily amezungumza, anasema hata huyu jamaa mwenyewe anajua sababu gani that happened. Huenda ilikuwa ni wakati ambapo alimfukuza. Huenda ni vile siku anataka kuingilia mambo yao, kwa sababu ni kama hakuwa anataka kueleza hiyo, kuizungumzia hiyo.
Kweli kuzungumza sana, exactly. Yes.
Nikasema hamna haja kumuuliza hayo. Huenda ikawa alisema huyu mwenyewe anajua ni kwa nini ama labda ilikuwa hata ni revenge.
Kwanza hiyo,
It happened kwa mambo ya mahusiano.
lakini bwana, kwa wanaume sijui Mungu alitumba na roho gani.
Hiyo ni yako. Haya, kwa mengi zaidi tuzungumze baadaye.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe,